I am not in your level. I am not in your level. Acha upumbavu, acha upumbavu. Unashindwa kuput some respect. Asante kaka Dudubaya, umenikuta tauni. Wewe tauni una nini sasa? Ndio kipindi kile niko na Wasafi, akaanza kunishambulia. Ni sawa na mimi nikutane na Muha au Mjaruo Mwanza, alafu nianze mi boni ya mi Msukuma, alafu huyo unayemwambia huyo Mjaruo kanizidi maisha, nitakuwa na akili?
Hapana.
Huyu ni kizazi cha kina Roma Mkatoliki, wakina FDQ wanatoka Chidi Benz hayupo, na FDQ kanikuta mimi kwenye game. Sasa utasemaje huyu ni Mkongo mwenzangu? FDQ ajiite nani? Yeye ni kizazi hiki cha mitandao, Facebook, Instagram, La Familia, kundi lake kina Chikugeto. Na hata ukija ukimwongelea mtu kama Hoteni, Hoteni alianza kusikika Chidi Benz hajatoka, lakini baadaye Hoteni, unamkumbuka Hoteni? Hoteni akajiunga na La Familia Ilala, wakawa wanakaa kwa mamake na Chidi Benz na kila Chief Keto. Sasa tukija kusema Hoteni na Chidi Benz, nani alianza kutoka? Si ni Hoteni? Baada ya East Coast team kuyumba, AY akaanza kufanya muziki wake, Mwana FA muziki wake. Hoteni ndo akawa wapi? La Familia. Lakini Hoteni, hebu ni cheki ninavyong'ara, imetoka Chidi Benz hajatoka huyu. Tulikuwa tunakaa Sinza Kitonyama, neighbors, Professor J, Mwana FA, AY na mimi. Baadaye mimi nikatoka Kitonyama nikaja Sinza Mall. Kuja Sinza Mall nikahamia nyuma ya TRA Mwenge, TRA haijajengwa, nyuma ya mafleti ya jeshi. Ndio wakaja nyumbani kwangu Mwenge, Professor J, DJ Choka. Chidi Benz katika kutafuta jina anajiita Benzino. Nikamwambia wadogo, yes, ananiita mimi mshamba. Alijiita Benzino. Nikamwambia kuna msanii mkubwa Marekani anaitwa Benzino na ndio mmiliki wa magazine inaitwa XXL. Alikuwa anasuka nywele hivi, ni mafia kabisa. Ndio umri wa kina Jay-Z, wa kina P Diddy. Sasa hivi kaacha game, nafikiri 2003 ndio aliacha game, 2004.
Benzino.
Benzino. Kaambia dogo kuna Benzino. Wewe si ni Rashidi, jiite Chidi Benz. Watu wote wakakubali hilo jina, ndio likatokea Chidi Benz. Kama wewe nimekupa jina, I am your father kwenye game, sio wa kukuzaa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, hii ni PTV Tanzania, tuna ripoti moja kwa moja kutoka mjengoni, yani Bahari Beach jijini Dar es Salaam Tanzania, mjengoni kabisa kwa mkongwe wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Konki Master, Mamba Dudubaya, au sio eh? Mwamba sasa hivi ana goma lake linaitwa Mbunge, linafanya vizuri, lakini juzi Chidi Benz, mwamba huyu aliamua kuzungumza mambo mengi na mazito ambayo yalimshangaza hata mwenyewe Dudubaya kwamba inakuwaje Chidi Benz leo ananisema mimi kiasi hiki, au sio bwana? Sasa nikaona nifike hapa nifanye naye mahojiano, japo nimeona comment nyingi, wengi wanaandika comment kwamba Dudubaya kama ni gori basi ana gori 5, wakati huo Chidi Benz ana gori 0, yani 0. Chidi Benz alizungumza kwamba Dudubaya unatafuta tu hela kwenye mitandao, unakaa tu nyumbani unasubiri stori za mtu kanya, sijui kafanyaje, kisa uanze kuongelea mambo, au sio bwana? Lakini pia Chidi Benz akasema kwamba wakati Dudubaya upo Wasafi hadi mkafanya ngoma na Rayvanny inaitwa Konki Master. Dudubaya ulishawahi kunizungumzia kwenye interview yako mkiwa kwenye tour. Uliulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba kwenye tour hii mbona tumuone Chidi Benz? Sasa Dudubaya akasema kwamba Chidi Benz sasa hivi ameharibika, amekuwa kibaka, anapora watu, anapora simu, anapora vitu vya watu. Chidi Benz aliongea, aliweka wazi mambo ambayo Dudubaya alishawahi kumsema miaka hiyo. Ni vitu vingi Chidi aliongea. Sasa Konki huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya channel yako pendwa kabisa, PTV Tanzania, ulipo tupo, 2026 PTV to the world. Konki Master, assalamu alaikum.
Alaikum salam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kwa kudura za Mwenyezi Mungu. I'm a son of God. Kwa hiyo kama we ni mtoto wa Mwenyezi Mungu popote ulipo, sababu Mwenyezi Mungu ni upendo, amani na furaha. Naamini utakuwa unamiliki amani, upendo na furaha. Na utukufu wa Mwenyezi Mungu tunapoomba ufalme wako uje kwenye maisha. Naamini popote ulipo, kama unamtegemea Mwenyezi Mungu, majeshi yake ya malaika walinzi na wavita wametanda angani na ardhini kutupigania sote tunaomwamini Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Na ndio maana tuko salama. Mashambulizi ya maadui yote yanagonga mwamba, yanawarudia wao, ila sisi mashambulizi yetu tukiyatuma kwao yanawabamiza. Na pia kwa damu ya Yesu Kristo ni kinga, imenifunika utosi mpaka unyayo. Shanel wa Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi wangu, ananiongoza vyema, na hapa ninapozungumza sizungumzi mimi, anazungumza Roho Mtakatifu, na ndio maana huwa nazungumza ukweli, huwa napigania haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni haki na ukweli. Na ni wengi sana ambao wako kwenye game ya Tanzania ambao hawapendezwi na haki na ukweli, na wamekuwa hata wanadhulumu wasanii, wanamiliki vyombo vya habari. All of these people are my enemy, ni maadui zangu, lakini hawawezi kunishinda. Hii vita kwao ni nzito na ni ngumu, kwangu ni nyepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaambia hawatakuweza kamwe, hawatakushinda kamwe, mimi sije kushindwa. So kwa swali lako unaendeleaje? I'm good, I'm good. Putin, I'm good. We live your life. You punch me once, I punch you triple. Karibu Mambas 24.
Sawa. E bwana Putin, nimekuja nyumbani kwako hapa Bahari Beach tuzungumze, na imani kabisa umeona the way mkongwe mwenzako Chidi Benz namna alivyokuzungumzia kwenye mitandao katika mahojiano yake ambayo alifanya kwenye redio moja hivi alipoulizwa swali kuhusu wewe Chidi Benz alisema kwamba ulishawahi kumsema vibaya, ulishawahi kumsema vibaya kwamba Chidi Benz sijui na nini na nini, na imani umeona hicho alichozungumza Chidi Benz, Konki Master Putin.
Kwanza hapo unakosea, sio mkongwe mwenzangu huyo, huyo sio legendary mwenzangu. Mimi ni mmoja wa wasisi tuliochonga barabara mpaka mziki ukaitwa Bongo Flava. Tulianza unaitwa mziki wa kufokafoka, unaitwa Lap Time. Redio ziko tatu, RTD Radio Tanzania, redio za FM ile ilikuwa ni AM, redio za FM ndio ikaja Radio 1, Mwanza ikaja Radio Free Africa. Huyu hayupo bado, ni mtoto anasoma shule ya msingi. Mimi niko Dar es Salaam hapa. Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Kaza Buti, Kaza Buti, Kaza Buti, safari bado ni ndefu. 1999. 2000 ndo nikatoa wimbo Mwanangu Huna Nidhamu, Huna Nidhamu. Nikajulikana nchi nzima DUDUBAYA. Nikaanza kupiga show countrywide. Hayupo. Kwa sio mkongwe mwenzangu. Sio leo usimpe heshima ambayo deserve. Huyu ni kizazi cha kina Roma Mkatoliki. Wakina FDQ wanatoka Chidi Benz hayupo. Na FDQ kanikuta mimi kwenye game. Sasa utasemaje huyu ni mkongwe mwenzangu? FDQ ajiite nani? Huyu kaanza kuingia studio wimbo kurekodi 200,000 300,000. Wakina P-Funk wanashine. Sisi tumeanza game, producer anaitwa Niga J. Mimi najiita Double G. Wimbo kurekodi studio 15,000. Ukitengeneza album ya nyimbo 10 maana yake ni 150,000. Ukitengeneza album ya nyimbo 20 maana yake ni 300,000. Leo hii wimbo mmoja kurekodi ni milioni 1. Yeye ni kizazi hiki cha mitandao. Facebook, Instagram, La Familia kundi lake kina Chikugeto. Na hata ukija ukimuongelea mtu kama Hoteni, Hoteni alianza kusikika Chidi Benz hajatoka. Lakini baadaye Hoteni, unakumbuka Hoteni? Hoteni akajiunga na La Familia Ilala, wakawa wanakaa kwa mamake na Chidi Benz na kina Chief Keto. Sasa tukija kusema Hoteni na Chidi Benz, nani alianza kutoka? Si ni Hoteni? Baada ya East Coast team kuyumba, AY akaanza kufanya muziki wake, Mwana FA muziki wake. Hoteni ndo akawa wapi? La Familia. Lakini Hoteni Hebu nicheki ninavyong'ara, imetoka Chidi Benzi, hajatoka huyu. Nakumbuka wakati mimi niko na Daskendo, Crazy K yuko na Scott team na kina AY na kina nani wakina Oteni, Crazy Bufa, kina Sinea. Temeke kuna TMK wanaume na Saidi Fella na wasanii wake na makundi mengine, kaja wateule kina Mchizi Mox, kina Jmo, kina Maktubi Rest in Peace, kina Jafalai, kundi hilo la wateule makumbusho na makundi mengine. Kaja Mabaga Fresh kama unakumbuka.
Mabaga hilo.
Tulikuwa tunakaa Sinza Kitonyama, neighbors, Professor J, Mwana FA, AY na mimi. Baadaye mimi nikatoka Kitonyama nikaja Sinza Mall. Kuja Sinza Mall nikahamia nyuma ya TRA Mwenge, TRA haijajengwa, nyuma ya mafleti ya jeshi. Ndio Chidi Benzi alikuwa ni mpambe au chawa kwa neno la sasa hivi la Professor J, kwa Professor J. Professor J alikuwa akizunguka mikoani kupiga show, yeye ndo alikuwa mbeba begi. Professor J akiwa jukwani, yeye ndo anatoa backup ile ya kuitikia itikia. Wakiwa pamoja na DJ Choka, ndio maana inaitwa DJ Choka. Kundi hapo sasa ilikuwa Choka Mbaya Unity.
Rudia pale kundi la Professor J.
Choka Mbaya Unity alipanga nyumba nzima Sinza, wanalala wote mle ndani. Chidi Benz akiwa chawa wa kubeba begi wakizunguka mikoani na kutuma kalete chips kalete nini. DJ Choka ndio blogger wa kwanza kufungua blog na wasanii kwa tunapeleka nyimbo anaziweka kwenye blog. DJ Choka watu wanamjua. Na DJ Choka alikuwa DJ wa Professor J popote anakoenda kwenye show zake kumpigia. Na wasanii wengine wote wa hip hop walikuwa wakiwa na show wanamuita DJ Choka. Anakaa Sinza mpaka leo yupo. Ila blog kashafunga na YouTube aliuza. Ndio wakaja nyumbani kwangu Mwenge, Professor J, DJ Choka. Chidi Benzi katika kutafuta jina anajiita Benzino. Nikamwambia wadogo, yes, ananiita mimi mshamba. Unajua mimi nikwambie wewe. Mbona unajua nilipozaliwa kabla sijaongelea jina lake. Mimi nimezaliwa Masanza Kona Ndagalu. Ukitoka Mwanza mjini pale Magu. Yaani hapo ulishavuka Bujora Kisesa, Magu mjini. Sawa. Sasa ukiwa unaitafuta Bunda kwa kila JD kule. Ndio kuna sehemu inaitwa Masanza Kona Ndagalu, jimbo la Magu. Ndio nilipozaliwa mimi na FDQ ndo alipozaliwa. Baadaye ndio tukamove Bujora Kisesa. FDQ yeye alichukuliwa na bibi yake akiwa mdogo, ndio akapelekwa Mwanza mjini. Mdogo. Ndio maana FDQ hata kuongea Kisukuma akijui kwa sababu alitoka kijijini akaja mjini akiwa mdogo, kwa hiyo kakulia kitauni town. Sasa huyu anayeniita mimi mshamba, nimetoka kwa mtoto wa Ilala, alijiita Benzino. Nikamwambia kuna msanii mkubwa Marekani anaitwa Benzino na ndio mmiliki wa magazine inaitwa XXL. Alikuwa anasuka nywele hivi, ni mafia kabisa. Ndio umri wa kina Jay-Z, wa kina P Diddy. Sasa hivi kaacha game, nafikiri 2003 ndio aliacha game, 2004.
Benzino.
Benzino. Kaambia dogo kuna Benzino. Wewe si ni Rashid, jiite Chidi Benzi. Watu wote wakakubali hilo jina, ndio likatokea Chidi Benzi. Kama wewe nimekupa jina, I am your father kwenye game, sio wa kukuzaa. Put some respect. Usiwe unagewa elfu mbili mbili na maadui zangu, najua na maadui wengi. Unatumika kijinga. Don't be used, useless. Don't be useless. Sasa hawa unagewa pesa kamtukane Dudubaya. Unagewa pesa usipige nyimbo ya Dudubaya, 100,000 inakusaidia nini? Laana. Kwa hiyo nikampa hilo jina. Akaendelea na Professor J. Baadaye ndio akaja kutoka La Familia.
Okay, nikurudishe hapo. Wakati unampa jina Chidi Benz kutoka Benzino, alikupa jibu gani ambalo lilikupa furaha kwamba jamaa amekubali jina la Chidi Benz?
Watu wote walikubali na yeye akakubali, ndio maana akatembelea jina la Chidi Benz. Mpaka leo ni Chidi Benz is me.
Ina maana kwamba kasahau.
Nakwambia njaa. Njaa unaweza ukamuuza hata ndugu yako wa damu kwa sababu ya njaa. Unaweza ukatuma hata mtukane fulani, unajua kabisa unachomtukana sio cha kweli, lakini ukathubutu kutukana kwa sababu ya njaa. Hiyo ni njaa. La pili, kikosi cha Mizingo, unakumbuka hilo kundi kina Karapina? Na nako tunako. Nako tunako ndio kina Rodais, kina Jinako, kina Bunako. Walikuwa wakitoka Arusha wanakaa kikosi cha Mizinga pale Morocco Block 41. Chidi Benz ndo kaanza kutoka kwenye mzinga akaingia kwenye beef na wao. Professor J akaingia kwenye beef na wao. Tukiwa Jumapili Billicanas. Mimi nimewakuta nikaingia. Lakini kikosi cha Mizinga wako karibu 30 nje, including hao kina Rodais.
Kamuulizeni Lord Ice. Wakazama ndani wakamngoa Chidi Benz. Huyu kashikilia mguu juu, huyu mguu juu, mikono juu kama kuku. Kawekwa bilikana kabla haijavunjwa. Kuna mwembe wakina Kajala wanajua. Watu wote waliocheza disco kulikuwa na mwembe pale mkubwa kwenye parking. Ndio amemkalisha hapo chini. Mimi ndo nikaambiwa Chidi Benz kashachukuliwa. Nikamwaga Profesa J kakaa kule juu, nikaenda. Nikawatisha jamaa wakasambaa. Kaambia nyanyuka hapo, ka t-shirt ilishachana chana. Kocha Mzinga wote wa Lord wakanyamaza kimya. Nikarudi na yeye mpaka ndani. Kufika juu tuko na Profesa J akaanza, asante sana kaka. Nashukuru sana kaka. Leo kasahau. Alishawahi kutekwa Thorotheng. Tena Kinondoni pale kulikuwa na tamasha la Times FM, sababu alikuwa anaimba hip hop afu ni mtangazaji. Kwa nini upigi nyimbo zetu? Wakamteka. Sasa ilikuwa Chidi Benz tayari wanatafuta gari waondoke na. Je, kikosi cha Mizinga wangeondoka na wewe? Wakawa wanakupa boxer ufue. Ukawa unapiga deki na kupika. Leo ungekuwa nani wewe? Unashindwa kuput some respect. Asante kaka Dudubaya. Watoto mamafia kabisa wakina Maburuki Mwanza nzima pale ni wadogo zangu. Kawazingua vila paki, wataka kumpiga wakanifuata kwanza mimi. Sababu walimuona anaongea na mimi. Tulikuwa kwenye tamasha la Likizo Time. Nikaambia mkaushieni. Kwa heshima yako brother tunamkaushia. Yaani ni wahuni Mwanza nzima. Yaani akishalewa anaparamia tu ugomvi. Nguvu zenyewe hana. Umenikuta tauni. Wewe tauni una nini sasa? Ndio kipindi kile niko na Wasafi. Akaanza kunishambulia. Sasa na mimi nikutane na Muha au Mjaruo Mwanza, alafu nianze mimi boni ya mimi Msukuma. Alafu huyo unayemwambia huyo Mjaruo kanizidi maisha. Nitakuwa na akili?
Hapana. Kabla ya wewe kwenda redioni kipindi kile kwenye tour ukaanza kumzungumzia Chidi Benz. Je, yeye tayari alishakuwa ameshakuzungumzia wewe ama wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumzungumzia yeye?
Alikuwa yeye kashanizungumzia. Kwa hiyo ilikuwa inaendelea kwa sababu yeye na TID walikuwa wananishambulia.
Wewe ulikuwa unamjibu redioni kwamba huyu bwana ni kibaka, anapora watu, anapora simu, laptop.
Ni kweli. Na tunapozunguka kwenye tamasha unakuta nyinyi waandishi wa habari mpo, mna vifaa vyenu, kamera, mna laptop, mna simu. Kwa tunatakiwa kukaa, mimi hata niache simu hapa niende washroom naikuta. Wewe uache kamera hapo unaikuta. Sasa mtu anakula utaongoza naye wapi? Alafu mimi I was a leader. Mimi nilikuwa kiongozi kwenye, yani mimi ndo napanga msafara.
Wa ile tour.
Yes, sasa. Kwa hiyo kukukataa ilikuwa ni sababu ya msingi. Kwa sababu mimi katika maisha yangu tumekaa sehemu, alafu simu yako ipotee, tunaanza kusachiana. I don't like that shit.
Sio labda ulikuwa unavimba kwa sababu uko Safini?
Acha upumbavu. Siwezi kumnyima show mtu, siwezi mimi katika maisha yangu. Na tena kazungumza kwamba mimi nilikuwa Wasafi na kina Said Fella, mbona sikuongea? Ndio naongea sasa hivi Said Fella akiwa na halina akili. Mimi naishi na mtu anayeishi chini ya amri 10 za Mungu. Hata babangu mzazi Kisesa Bujora akimdhulumu mtu, akamuua mtu, akimuonea mtu, mimi nakaa kwa yule aliyedhulumiwa, aliyeonewa au aliyeuawa. Hata mahakamani namtolea ushahidi huyu ili babangu afungwe. Mamangu hivyo hivyo, akimdhulumu mtu kama anavyodhulumu wasanii, akimuonea mtu, siwezi kuwa upande wa mamangu kwa sababu ni mamangu, she's my mother. Nakaa upande wa haki na ukweli, kwamba mama, umemloga mtu, umemuua mtu, umemdhulumu mtu, mpe chake. Hivyo ndio niko hivyo. Hata ukoo wangu wanajua kwamba yule amenyoka. Hata ndugu wagombane wapigane, huyu aniletee kesi, huyu aniletee kesi, nikisha balance tu ambia wewe muombe msamaha huyu, malizana na huyu, nimenyoka mimi, ni haki na ukweli. Niliwachana Wasafi. Mimi ni entertainer, ni legend, linajua vingi. Ni sahihi mimi kuzungumza chochote na kikasikika, kwa sababu nazungumza kilichotokea, kilichopo na kitakachokuja, sababu najua vitu vingi. Na ndio maana nyinyi waandishi wa habari, jambo tu likitokea lazima mje kwangu. Wasanii wengine utaenda kuuliza, watakwambia no comment, kwa sababu hawajui chochote. Unataka waandishi wa habari waende wapi? Waje wakuulize wewe. Ona Mwijaku nimemtandika kaingia mitini na makombola matatu, ikawa Mwijaku 0 Dudubaya 3. Umeona kwenye comment toka jana, Chidi Benz 0 Dudubaya 5. Huna jipya. Mimi nimepiga show nyingi, Ulaya yeye hajawahi kwenda kupiga show yoyote Ulaya. East Africa hii nimepiga mashow makubwa. Yeye hata Uganda, Burundi, Rwanda hajawahi kupiga show. Mwaka juzi mimi sikwenda Kongo, tulifanya interview nikaenda Kongo. Tena Kongo nimeenda naumwa. Watanzania ingieni tu kwenye Google, andika Dudubaya Kongo. Utaona ile show. Uone ile Konki na Rayvanny wa Kongo, tena show uwanjani, sio kwenye ukumbi wa disco. Festival hiyo 2 days, 2 night.
Niliona mkiwa na Mr Nice na nani wewe.
Shoke.
Shoke.
Angalia Konki wa Kongo wanavyoimba mwanzo mwisho. Is me. Wewe hata Kongo wanakujua. Uganda hujai kupiga show, Burundi, Rwanda hujai kupiga show. Alienda tu Kenya kipindi ushikaji wake na Nonini, kama unakumbuka, na kundi la P-Unit. Alikuwa anapiga show pale Nairobi kwenye sport bar. Akashindikana kula, akarudi hapo. Gari limewaka, ndio juzi katibiwa na BASATA. Hongera Dr. Mapana, katibu mtendaji wa baraza Saila. Sasa hivi Mheshimiwa Rais kampeleka wizara, ni katibu, naibu katibu kwenye wizara. Mimi toka nimezaliwa ni Msukuma OG. Mimi nakula kuku wa kienyeji, nakula ugali mwekundu wa mtama, nakula dona, sili sembe. Chips mimi naweza nikakaa miezi 6 na chips inapikwa nyumbani. Uliza hata Bahari Beach wote wauza vyakula waje kuniona naagiza. Hawa kuku mabroiler sili, haya mayai ya kiwandani sili. Ukifunua friji hapo ni kuku nanunuaga hapa soko la nyuki Tegeta. Kuku wa kienyeji 30,000. Wanne naweka kwenye friji. I am not in your level. Wewe wako kwenye level yangu. Ni legendary. Wewe sio legendary. Nimepiga mashow makubwa Ulaya na Afrika. Addis Ababa mimi nimepiga mashow, nimepokelewa na balozi wa Tanzania nchini Addis Ababa, nani nchini Ethiopia Addis Ababa. Piga show kwenye uwanja wa ubalozi wa Tanzania. Wa East Africa wote walijaa mpaka Ethiopia. Nikapiga sehemu zingine za Ethiopia, nikatoka hapo sile huyu kapiga show wapi? Alafu unakuja unaongea garbage.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.